This is Eastlands Light TV, the humble home of confidence.
Bwana Yesu asifiwe daima dawamu. Amen. Siku hii ya leo pia ni siku nyingine ambapo nina himizo ya kwamba tuko na wakati mgumu sana, wakati ulio mgumu sana, lakini namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu alitunenea tunapoanzisha mwaka huu, akasema huu ni mwaka wa urejesho. Jina la Bwana lisifiwe. Na kumaanisha ni mwaka wa urejesho, si kusema tuketi, lakini ni vizuri tuweze kufikiria unafaa kufanya nini. Kuwa ni mwaka wa urejesho hakumaanishi ya kwamba tuketi tu, lakini tunafaa kufikiria. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa tunaongea na wandugu walionitembelea, nilikuwa nikiwauliza, si Rais Magufuli alikuwa na diary yake, si ndio? Si alikuwa ameandika mambo yote karibu ya mwaka mzima? Ikiwa mchungaji huwa anaandika karibu ya nusu mwaka, na rais je, si ameweka ni diary yake imejaa, lakini kidogo hakujua wakati wake umeisha. Jina la Bwana lisifiwe. Haijalishi amebebwa na nini, lakini wakati wake ulifika mwisho. Amen. Nao wakati wako umesalia ili kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye kwa wakati ule amekupa, maana kila mmoja wetu aliye mahali hapa ana siku yake. Jina la Bwana lisifiwe. Suleimani katika kitabu cha Mhubiri akiwa na hekima yake aliweza kunena na akasema kila majira na wakati wake. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Kuweni wachangamfu kwa sababu wakati ulipo na uhai ndio wakati tu peke yake unaweza kuwa na furaha. Haleluya. Lakini hakujua imefika mwisho. Amen. Bwana atusaidie na akusaidie kujua kuna siku ambayo imewekwa ambapo haitapita. Amen. Na wakati huo ukifika itabaki ni wewe na Muumba wako. Nilikuwa nikifikiria mambo mengi sana kuhusu kifo na vile Mungu alivyokipanga. Na mwimbaji mmoja akaimba akasema, siku ya mtu ikifika hata kosa kufa ili amrudie Bwana ama atimize lile hakutimiza. Amen. Kwa hivyo ni siri ambayo imewekwa. Jina la Bwana lisifiwe. Na pia tujiulize, kwa sababu tuko na huwa ninasema mara nyingi, wakati mwingi nasema hatujui huku mbele nini litatokea. Leo tunaongelelea corona. Tulikuwa na corona ya kwanza, ikaja ya pili, sasa inaitwa third wave. Inaitwa third wave. Hatujui kama kuna fourth na fifth, sijui. Lakini kuna kitu kimoja ambacho najua, bado unabii lazima utatimia. Bwana tusaidie. Upende usipende, unabii lazima utatimia. Shida ni moja, maana lazima siku hiyo ifike. Je, ikifika siku hii ya leo na pengine haujamfanyia kazi Mungu, ama pengine umefanya umechoka, itakuwa aje? Biblia inasema wale walio hai wanajua watakufa. Wale walio hai wanajua siku moja watakufa, lakini waliolala hawana tumaini. Amen. Kwa hivyo sisi tulio hai, si tunajua siku yetu ingali ipo. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa kwa kila jambo, maana haujui siku yako itakapokuja. Amen. Hatukuwa tunajua korona yaweza kukaa muda mrefu hivi. Hatukuwa tunafikiria yaweza kuja na ibadilike. Na hata sasa hivi wanasayansi wanasema bado inaendelea kuwa na makali, inaenda ikibadilika siku baada ya siku. Na mwaka huu ukiwa ni mwaka wetu wa urejesho, kuna mambo ambayo tunafaa kufikiria. Bwana asifiwe.
Wakati tunaposoma katika maandiko kuhusu mwana mpotevu, Biblia inasema si baba yake aliyeenda kumwambia arudi nyumbani, si baba yake alimwambia, lakini maandiko husema when he came to his senses, alipojirudia na akawa sasa yeye mwenyewe, yeye ni yeye alirudi. Haleluya! Ndugu dada, usifikirie Mungu atakuja kukurejesha. Ni wakati utakapojirudia we mwenyewe. When you come to your senses, then you'll go back and your father will restore you. Amen. Ni wakati utakapojirudia.